Ilikuwa mwaka jana mwezi, nimesahau tu mwezi. Nilikuja hapa, mtumishi wa Mungu akanikuta nimesimama pale, aliniuliza hivi, mwanao yuko wapi? Nikasema yuko safari. Akasema mwanao is done. Nikashukuru Mungu sana, nikashukuru Mungu sana. Hakika mtumishi uliosema mwanangu is done kapata mume mzuri kutoka Moshi.
Amen.
Kwa kweli nimeshukuru Mungu sana. Kijana mcha Mungu.
Wow.
Yaani namshukuru Mungu jamani. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Na kila ninapotembea na mwezi mzima unaniambia nenda kashuhudie, nenda kamshukuru Mungu. Nikasema leo nitawahi hapa. Na kweli namshukuru Mungu nimewahi hapa, nimemshukuru Mungu.
Na kweli it is done, eh?
Hilo Mungu. Is done.
Shangilia Yesu kama.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama huyu anasema nilimkuta huko katikati nikamuuliza mwanao yuko wapi, alafu nikamwambia it is done.
She said that I found there and I said, where is your daughter? And I said, it is done.
Na anakuja hapa kumshukuru Mungu kwamba Mungu amemfungulia mtoto wake anaenda kuolewa.
Harusi tayari.
Amen.
Harusi kubwa Moshi, sijai kufika, nimefika.
Sasa kumbe ndo maana hatujakuona hapo, ulikuwa kwenye pilika pilika.
Nilikuwa nahangaika hangaikia yale majukumu Mungu alioniambia.
Shangilia Yesu. Bwana akukumbuke na wewe.
Amen. Amen.
Akumbuke maisha yako.
Amen.
Mama, ushuhuda wake umenibariki sana. Kwa hiyo umeamua leo uje umshuhudie Bwana.
Nimekuja kumshukuru Mungu na kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Hongera sana.
Amen.
Geuka hapa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya utetezi wako, asante kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Wape hekima, neema hao walioana, na zaidi ya yote kwa sababu yalianzia madhabahuni na maisha yakatunzwe kwenye madhabahu. Katika jina la Yesu, ukawatenge na fitina za wanadamu, watu wenye roho za uharibifu, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amina.